Sawa. Maana hapa nimekuwa na ugumu sababu naona kama vile narudilia mambo yale yale. Ni hivi.
Tumishi.
No, unajua nini? Sisi hatufanyi kitu ili kubulula muda wa watu. Hapana.
Hatubululi.
Mimi nafanya kitu kieleweke mara moja kwenye maandiko.
Hatuvuti. Hatuvuti.
Natumia Biblia ili watu wasikie vitu ambavyo vimeandikwa. Sio wewe utalazimisha mtu aelewe kuwa utatu haupo. Hapana. Mtu mwenyewe anaposikia yale tunayoyasoma ana Biblia. Wala hata wewe, maana wewe una Biblia lakini nikiyasoma unayaweka pembeni. Imefika paka hatua unasema siwezi aminia neno la Yohane, niache kuaminia neno la Yesu mwenyewe. Na wakati Yesu umemwaminia kupitia maandiko ambayo ameandika nani? Yohane.
Na Yohana hajaandika, lakini tuseme kweli. Si unajua, lakini si unajua kama Yohana hajaandika.
Unaona sasa hapo? Mimi sijui.
Okay, basi Yohana hajaandika. Yohana alikuwa mzee na watu wa research ndio walimfuata. Hata kama Luka, tena uliniambia mwanzoni kwamba Luka pia hajaandika. Alisema niliwaendea watu waliokuwa pamoja na Yesu. Ndio uliniambia wewe.
Hiyo sijakwambia hapa. Ni ambayo nimeshawahi kukwambia siku zingine.
Okay, siku nyingine ulishawahi kuniambia.
Ya, sijakwambia hapa maana mtu akija kurudilia video atakuta sikukwambia hicho kitu, atasema huyu anamuongezea.
Sasa maana okay, maana yake sasa hata Luka hajaandika, hajakuwa pamoja na Yesu, lakini aliendea watu. Na pia wale wale watu, kuna watu wengine wanaweza kumwendea Yohana tena, wakaenda ili wapate neno. Basi tuendelee.
Ndo sasa unaposema hivyo hapo ndo ambapo nazidi kuchanganikiwa. Sababu gani? Nasomea mtu Biblia ambayo baadaye anakwambia sio Yesu aliyesema hapo, ni mtu fulani ndo alimwendea akaandika. Sasa hata vile ambavyo unavisomesha, sauti ya Mungu ikatoka mbinguni, yule yule waliyemwendea ndio yule yule aliyefanya nini? Aliyewaambia muandike hii. Ina maana ukiikubali hii, kubali na hii. Aliyeandika sauti ikatoka mbinguni ikasema huyu ndiye mwana wangu mpendwa, ndiye aliyeandika naye neno alikuwa Mungu.
Samani hapo kipindi Yesu alichagua wale wa mitume, kulikuwa tayari kuko ba écrivain. Mathayo alikuwa anaandika. Alikuwa ni mwandishi mzuri tu. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo yamkini labda walisikia inashuka sauti inatoka ile pale pale wakaandika. Kipindi Yesu alibatizwa kulikuwa hivi, kulikuwa hivi.
Hii ni magumu. Ya. Sasa ina maana Mathayo alichokuandikia wewe cha kweli ni ile ambayo ilitoka kwenye mbingu, lakini mengine alikwambia uongo, sababu Yesu hajasema.
Tik tak. Tuendelee tu. Tuendelee tu.
Sababu mengine amekwambia uongo.
Ukristo ndio umeniambia.
Hapana.
Ukristo ndio umeniambia kwamba Ukristo ni kumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ukristo hujasema hivyo.
Na uzima wa milele ni kumjua Baba aliyemtuma Yesu na Yesu kama mwana. Haijaniambia nijue Yesu kama ni Utatu Mtakatifu, haijaniambia kwamba nimjue Yesu ndoe Mungu.
Acha nikufafanulie.
Uzima wa milele Yesu anasema kwenye kinywa chake. Na uzima wa milele ndio huu.
No, kuna mambo ambayo
Sasa Biblia kumbe inatuchanganya.
hapa kuna magumu. Ugumu ambao upo ni ugumu wa mtu ambaye ameacha maandiko moja ameamini maandiko mengine.
Kama wewe unavyofanya, unakataa ya kwangu, unabeba ya kwako. Na mimi nakataa ya kwako, nabeba ya kwangu.
No, mimi sijakataa ya kwako.
Ya kwangu, okay.
Uniambie mfano.
Okay.
Wewe umesema Yesu ni mwana.
Ndio.
Sijakutolea andiko ambalo limekataa hicho kitu. Wewe umesema Yesu ni mwana lakini sio neno la Mungu. Mimi nimekufafanulia andiko ambalo linamkubali Yesu kuwa ni mwana na ni nani? Na ni neno.
Neno. Okay, basi nakubali.
Ina maana in short, mimi niko na
Watazamaji, nimekubali Yesu ni neno la Mungu.
ukubali kweli na huku mbele usilete tatizo.
Nikubali Yesu ni mwana wa Mungu, lakini sijajua kama ni neno kiasi gani, kwa sababu kuna sauti. Kuna sauti, kuna neno.
Na kuna neno.
Bwana hapa ameniambia kwamba Yesu akiwa mbinguni anakuwa ndani ya mwili wa Mungu, ndio anakuwa sauti ya Mungu.
Hii ni mtu kajichanganya. Mtu kajichanganya.
Mtazamaji anacheka.
Mtu kajichanganya.
I say, yani kuna watu.
Ufunuo 19:13 inasema hivi, naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu.
Ndiyo.
Yesu anaitwa nani?
Neno la Mungu.
Unabisha, unakataa?
Sijakataa. Wale wazee walipomsujudia walimuita nani? Walimuita Mungu, neno la Mungu ama nini?
Naanza sasa kukupa majibu.
Okay.
Mtu mmoja anaweza akawa na majina mengi.
Okay.
Mtu mmoja anaweza akawa na majina mengi.
Sawa.
Mfano mimi hapa nilijitambulisha Abili Sikabwe. Lakini kikazi nyinyi mnanifahamu, Watu ambao wananifahamu katika kazi wananifahamu kama vile Abili Sweli. Watu ambao wananifahamu katika mambo ya uandishi wananifahamu kama vile Kaka Sweliam, wanaokuwa kwenye peji yangu. Watu ambao wananifahamu kama vile mtu anayesimamia kipindi cha Usichokijua wananifahamu kama vile Fabi Malik. Ina maana katika kila kitengo changu na jina ya kazi ya hicho kitengo, sivyo? Lakini ijapokuwa na majina mengi, lakini ni mimi mmoja. Yesu aliitwa Simba wa kabila la Yuda sababu unabii ulisema Masihi atazaliwa katika shina ya nini? Ya Daudi. Lakini kwa taarifa yako, Yesu aliyekuwa wa shina ya Daudi, aliyekuwa wa uzao wa Daudi ni Yusufu, sivyo? Na Yesu hayatoka kwenye kiuno cha Yusufu. Umekubali Simba wa kabila la Yuda, wa kabila la Yuda. Hivi Yesu katoka kwenye kiuno cha Yusufu wala kwenye ukoo wa Yuda? Yesu sio wa ukoo wa Yuda, lakini sisi tunakubali Yesu ni simba wa kabila la Yuda kwa sababu unabii ulisema hivyo. Ila tukifuatilia genealogy ya Yesu Kristo, Yesu Kristo hajatoka kwenye kiuno cha Yusufu, ambaye Yusufu ndo wa kabila la nini? La Yuda. Tuna akili, tunajua kwa nini tumesema hivyo. Yesu alipokuja ulimwenguni akajiita mwana kondoo, sababu aliwachukulia watu wabaya kama vile mbwa mwitu. Hata akiwatuma wanafunzi wake alikuwa anawaambia, nawatuma ninyi kama wana kondoo katikati ya nini? Ya mbwa mwitu. Na akajichukua mwana kondoo kama vile zamani walikuwa wakitoa zabihu, wanatoa zabihu za kondoo ili kusafisha nini? Zambi. Lakini ilibidi Yesu atolewe ili zambi za watu zifanye nini? Zisafishwe. Hapo akaitwa mwana kondoo. Naanza sasa kukupatishia kwa nini anaitwa hiyo majina. Sio majina halisi, ni majina ya kazi. Yesu aliandikwa katika Biblia, alitabiriwa kuwa ataitwa Mnazareti. Ndio maana ilimbidi aende Nazareti ili aitwe Mnazareti. Yesu yule yule malaika anasema ataitwa Emanueli, sivyo? Lakini sisi tunamuita Yesu Kristo. Ila kuna muda tukitaka tunamuita Emanueli, kuna muda tukitaka tunamuita Yesu, kuna muda tukitaka tunamuita Kristo, kuna muda tukitaka tunamuita mwana kondoo, tuna muda tukitaka tunamuita simba wa kabila la Yuda, shina la nini? La Yese.
Lakini kifupi,
Kwa hiyo wewe usiseme kuwa wazee wanamjua Yesu ni simba wa kabila la Yuda, hawamjui Yesu kama vile neno la nini? La Mungu. Hiyo utakuwa unaonesha kuwa Biblia huifahamu unaposema hivyo.
kwa hiyo samani, kwa hiyo nitakaposema kwamba wale wazee wanamuita simba la kabila la Yuda, samani, nikisema hivyo utakuwa nakosea.
Sababu gani? Hawajui jina lingine, umekosea.
Sasa wewe unafikiri utakuwa umepatia sana ukisema kwamba Yesu ni mmoja kule mbinguni na anakuwa ndani ya mwili wa Mungu, ni sauti ya Mungu, akikuwa kule anakuwa ni yule yule mmoja tu kama ulivyosema mwanzoni.
Na kuonesha hivi tena na kurudilia, eh? Utatu Mtakatifu, eh? Tunaposema utatu ina maana tunamaanisha vitu vitatu vinavyotumika hapa pamoja. Yule ambaye unamuita Mungu, eh? Mimi nakwambia, na ambaye anaweza akawa na macho ya roho hayatazame kwangu. Yule ambaye unamwamini Mungu, mimi na roho yake mtakatifu ndani najishuhudia, kwa sababu Baba aliye ndani yangu naye ananishuhudia mimi na roho yake. Ina maana kwanza hata roho ya Mungu unayemsoma katika Biblia, mimi ni naye, anakaa ndani yangu. Sasa unatakiwa ujiulize, mimi nakwambia roho ya Mungu ni naye, na ukiwa na macho ya ndani utamwona roho aliye ndani yangu, aliye ndani yangu. Lakini hivi Mungu huko mbinguni hana na roho?
Sawa mwalimu, mimi unihurumie sana, kuna kitu na mimi Mungu ameniletea hiyo roho ambayo amekupatia. Sasa ameniambia tu kwamba nikuulize maswali kwa sababu unaona una viwango, una viwango zaidi yangu.
Uliza maswali.
Sawa? Kwa hiyo unaona tu tukienda hivi hivi hivi,
Mimi sijasema na viwango zaidi yako, ila uliza maswali.
kwa sababu unaposema okay, ndio nimeshuhudia, kwa sababu umesema, sikuwa najua kwamba una utakatifu utukufu ndani yako.
Lakini kwa kuwa umenishuhudia nashukuru, sababu umenishuhudia kwa roho aliye ndani yako.
Sasa kwa kuwa nimesikia hicho kitu, nataka uniambie Yesu ni Mungu kwa njia gani? Je, akiwa hapa duniani anaitwa Mungu, akiwa kule mbinguni anakuwa ni neno?
Na hiyo neno inakaa wapi? Kwenye kiti cha enzi ama vipi? Nijibu tu kwa kifupi, usivute. Kama jinsi ulitaka nikujibu kwa kifupi, na unijibu tu kifupi.
Umeuliza vizuri. Na yule neno anakaa katika kiti cha enzi, nitakujibia ndani ya maandiko haya mawili.
Mawili.
Nimeanza na hii ambayo nilikuwako Ufunuo 4, nitaanza hata 2 na nitasoma Ufunuo 7:17. Naanza 4, naanzia kwenye 2. Na mara nalikuwa katika roho, natazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Na yeye aliyeketi alionekana misili ya jiwe la yaspi na akiki, na upinde wa mvua ulikuwa umezunguka kile kiti cha enzi, ulionekana misili ya zumaridi.
Ndio.
Na viti 24 vilizunguka kile kiti cha enzi, na juu ya vile viti naliona wazee 24 wameketi, wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao kulikuwa taji la dhahabu. Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti ya ngurumo, na taa saba za moto zilikuwa mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu.
Ndio.
Na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo. Katika kile kiti cha enzi na pande zake za kile kiti kulikuwako wenye uhai wane, wamejaa macho mbele na nyuma. Na huyo mwenye uhai wa kwanza, naachia kwanza hapo. Hai? Wanaonesha jinsi kiti cha enzi kimezungukwa na wazee 24 na wenye uhai wanne na taa saba ambazo ni roho saba za Mungu ziko hapo mbele.
Ndio. Ndio. Tumeshasikia
Hicho kiti cha enzi ambacho kiko mbinguni kinakaa nani?
mtu.
Sababu watu wanajua kuwa kile kiti kinakaa Mungu, na hata katika kusema ulionesha hicho kitu wanamsujudia Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ufunuo 7:17. 7:17 inasema hivi: kwa maana huyo mwana kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemchemu ya maji. Bwana wangu, nadhani unasikia ama?
Kwa maana, rudilia, kwa maana.
Kwa maana huyo mwana kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga, naye ataongoza kwenye chemchemu ya maji yenye uhai. Hivi nakuuliza sasa swali, kutokana na hii andiko, mwana kondoo anakaa wapi?
Katikati ya kiti cha enzi.
Ina maana yuko wapi?
Katikati ya kiti cha enzi.
Yuko wapi hivyo?
Katikati ya kiti cha enzi.
Mimi na wewe tuko kwenye kiti.
Ndio.
Mfano hiki ndo kiti cha enzi. Kaa pale katikati.
Niko katikati ya kiti cha enzi. Kaa tu mwalimu, kaa tu.
Unakuwa wapi?
Kwa hiyo kifupi unamaanisha kwamba mwana kondoo yupo katikati ya kiti cha enzi.
Anakaa kwenye kiti cha enzi.
Basi swali langu lingine linakuja, rudia kwenye 5. Nisomee huyo Ufunuo 5. Usome pale kushuka.
Na ningependa kwanza tumalize hapa.
Ndiyo, sinishasikia kwamba anakaa kwenye kiti cha enzi.
Aha.
Nina swali yangu nataka uniambie hapo, kwa sababu ukisoma tapata swali. Soma 5 kushuka, au nikusaidie kusoma kama umechoka.
Kisha nikaona katika mkono wa kuume wa yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi.
Samani, aliyeketi kwenye kiti cha enzi huku mbele tunaona ni mwana kondoo. Manake ni mwana kondoo na anakaa kwenye kiti cha enzi. Basi endelea.
Kisha nikaona katika mkono wa kuume wa yule anayeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri saba.
Ndio.
Nikaona malaika mwenye nguvu alihubiri kwa sauti kuu, nani astahilie kulifungua kitabu na kuzivunja mihuri zake? Wala pakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kufungua hicho kitabu wala kukitazama.
Ndio. Ndio.
Nami nikalia sana, kwa kuwa hapakuonekana mtu aliyestahili kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile mihuri zake saba.
Ndio. Ndio.
Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wane, na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama.
Ndio. Ndio. Samani.
Alikuwa kana kwamba ndio amesimama katikati ya kiti cha enzi.
Samani. Amesimama wima ama amekaa?
Sijui.
Okay, amesimama, twende.
Amesimama katikati ya kiti cha enzi.
Amesimama katikati. Okay.
Hayupo pembeni, yupo katikati ya kiti cha enzi.
Amesimama katikati ya kiti cha enzi. Lakini hapo mwanzoni tuliona kwamba kuna mtu ameketi, lakini hapo tena tunakuja kuona akaona mtu aliyesimama. Mwanzoni mwalimu samani, mwanzoni nimesema mtu ameketi kwenye kiti cha enzi.
Ameona kitabu kiko kwenye mkono wa kulia, wakauliza nani atakuja kukitwaa. Lakini baadaye kulialia wakamwambia usilie, tazama, wanamuonesha tazama, maana yake ndio wanamwambia angalia. Si ndio tazama? Tazama simba aliyeshinda anaweza kwenda kufungua kile kitabu. Sasa alivyoangalia akaona katikati ya kile kiti cha enzi Okay, endelea.
mtu amesimama.
Abedi TV, jicho la nyumbani.